Kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhila za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 8. Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Neno la Bwana.
Tukimpenda Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake linakamilika ndani yetu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hawezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi ya kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, mimi Shika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndivyo hii: pendane kama nilivyowapenda ninyi. Neno la Bwana.
Wapendwa wa familia ya Mungu, siku hizi akitokea mhubiri ambaye anatangaza kwamba yeye anafanya miujiza, watu wengi sana wanakimbia kumuona, kusikia na wao kufanyiwa miujiza vile vile. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya miujiza, alifanya miujiza michache sana sana tu, na alifanya pale ambapo aliona kuna umuhimu wa kufanya. Kwa mfano pale alipofufua Lazaro, alitaka kutoa fundisho kwamba mtu ni mwili na roho. Kwa hiyo Lazaro anapokufa anamaanisha mwili umebaki duniani, lakini roho ilikuwa imeondoka, ndio anaiita irudi kwenye ule mwili. Na alifanya hivyo kama fundisho. Hakwenda akifufua kila mtu kila mahali, hapana. Alifanya mara moja tena kufundisha. Lakini pamoja na kuwa alikuwa sio mtu wa miujiza sana kila siku, watu wengi sana walimfuata, walikuwa wanafunzi wake na wengi wasiokuwa wanafunzi wake. Cha zaidi ni nini? Nini kiliwafanya wapende kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo? Kuna mengi ambayo yaliwavutia. Ya kwanza ilikuwa tabia yake, alivyoishi na watu katika maisha ya kawaida. Alikuwa mtu anayependa kusali, mtulivu, na watu waliguswa na namna yake ile, kupenda kwake kusali, kupenda kwake kuwa karibu na Mungu, kuliwagusa watu. Pia alipenda kufundisha na kufundisha kutoka moyoni, na alifundisha kile ambacho anaishi. Kwa hiyo kiliwagusa. Unajua, ukimfundisha mtu, ukimwambia mtu afanye kitu ambacho na wewe unafanya, huwa kinagusa. Lakini ukimwambia wewe fanya hivi lakini hufanyi, anasema maneno tu bwana. Kwa hiyo alifanya kile ambacho kiliwagusa watu. Na pia alikuwa ni mtu ambaye hapendi kuhukumu watu. Mnamkumbuka yule mama wanamuita mama mdhambi, walimkamata wanaume wale wa kodi, wanamleta kwa Yesu. Oh, mama huyu tunamuita mdhambi, tuambie tukupige mawe sasa hivi. Yesu hakumhukumu, alinama chini tu Yesu huyu alikuwa ni mtu anayependa wote, hakuwa anabagua. Yeye aliishi mazingira ambayo wanaume walikuwa ndio kila kitu. Male dominated society ni jumuiya ambayo ilitawaliwa sana na wanaume kuliko ya kwetu nafikiri. Ilikuwa mwanamke hahesabiwi sawasawa na watu kamili. Na ndio maana wanafunzi wanaporudi kutoka dukani wanamkuta Yesu anaongea na mwanamke, tena Msamaria, tena mdhambi. Wanashangaa kweli, huyu anaongea na wakina mama wa sampuli hiyo. Lakini Yesu hakubagua, aliona wanamhitaji, inabidi akutane. Huyo ndio Yesu wetu. Lakini pale ambapo ilibidi kukemea, alikemea. Hakuogopa mtu, hakumjali mtu, wala cheo chake, wala akiba. Hata kama mtu alikuwa rafiki yake, kama hakufanya yale ambayo yatakiwa, alimkemea tu. Nakumbuka Petro alipomwambia, haya bwana, wewe huwezi kwenda kwenye njia ya mateso. Yesu akamwambia, wewe shetani, kaa kwa nyuma. Rafiki yake mkubwa anamuita shetani. Yesu huyo. Zaidi sana alipenda kusaidia kila mtu, na sehemu nyingi alisaidia. Hiyo mifano inajaa, hakuna haja ya kutafuta. Na alipokutana na shida, yeye hakurudi nyuma, hakulalamika, bali aliifanya ni fursa manake ndani ya Biblia. Hata alipoanza kuteswa, yeye akafanya mateso na kifo kiwe fursa ya kuikomboa dunia. Ungekuwa mimi na wewe, ingekuwa kulalamika, kelele na kadhalika. Kwa hiyo mengi hayo ambayo alifanya Yesu ndio alifanya watu wakavutwa, wakapenda kwenda kumsikiliza. Na yeye Yesu alipenda watu wengi duniani iwezekanavyo waige tabia yake, tabia zake hizo. Na ndio maana akatoa huu mfano wa leo wa mzabibu. Sisi wana Dodoma tukisikia mzabibu tunaelewa, lakini kutoka Dar es Salaam sijui kama Mr. Kimati anaelewa mzabibu ni nini. Najiuliza kwa nini Yesu atoe mfano wa mzabibu na sio mti mwingine kama mzeituni. Wale ambao wanalima mizabibu na wako hapo wengi. Ukitazama mzabibu ambao umekaa miaka mingi, shina lake, yaani mzabibu unauachia shina lake linatembea kwenye kamba. Kama ni wa miaka mingi na umetunzwa vizuri, huwezi tena kujua shina ni lipi na lipi ni lipi. Yote yanafanana kama inakatwa vizuri, inaongozwa vizuri. Huwezi kujua tofauti. Na ndio maana Yesu anaongea kuhusu mzabibu. Anataka sisi na yeye tufanane kiasi kwamba mtu atashindwa kusema, sasa ipi wapi hapa? Ndugu zangu, katika wito huu wa kuishi kama mzabibu, kama Kristo, masista pia nimestadi mahali mambo ya msala na kadhalika. Pamoja na kuwa huo wito tumeitiwa wote, kila mmoja huwa anafanya kwa nafasi yake na mazingira yake. Ukimchukua mtawa ambaye anaishi convent, ambaye anaongozwa na ratiba, yeye kwake kusali ni rahisi zaidi kuliko mtu anayekaa ofisini na anahudumia watu siku nzima. Sister ikipigwa kengele saa 6 ataacha kazi anakwenda kusali. Lakini wewe ofisini huwezi kwenda kusali, ukaacha kazi, ukaacha watu wanakusubiri. Au nikianza kusema sisi wote twende tukahubiri, huwezi wewe ukapata nafasi kama mapadri. Wao ndio wajibu wao, ndio wamesomea. Wao wana nafasi zaidi. Lakini inapotokea mtu ambaye hayuko kwenye mazingira hayo, lakini akaweza kufanya hayo yote hayo kama hao walio kwenye mazingira hayo, inabidi umpongeze kwa namna ya pekee.
Pamoja na shughuli zake nyingi sana na nyeti za kitaifa, amekuwa mtu ambaye amejitahidi kweli kuishi mafundisho ya Yesu kwa karibu sana. Amejitahidi kweli kuwa tawi la mzabibu. Na ndio maana tuko hapa saa hii kumpongeza, kumshukuru na kuendelea kumwombea afya endelee na hilo. Ninaamini saa hii aliyoko hapa anafurahi kwamba tuko pamoja tumesali, lakini nisingalishangaa kwamba moyoni anatamani baada ya misa angekimbia kule mji akawalisha wale watoto wake yatima kule. Ana watoto kule, watoto yatima, sio wa kwake, manake watoto yatima wa kanisa. Lakini anapenda sana kwenda kule kuwasaidia, kuwapa chakula, nguo, viatu. Nisingalishangaa kwamba kichwani sasa hivi anafikiria semina ijayo ya ndoa, awaeleze nini wanandoa ili wasaidie maisha mazuri, kwa sababu anapenda sana kutoa semina mbalimbali, mambo ya ndoa, mambo ya vijana. Nisingalishangaa kwamba pale alipoketi sasa hivi anafikiria kuandika kitabu cha maadili. Hajaniambia chochote, lakini nisingalishangaa kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda kufundisha kwa kuandika vile vile. Ameandika sana. Mwaka wa Yosefu ameandika. Ndio maana niliwahi kukumbuka Mwaka wa Yosefu alitusaidia sana kwa seminars na support mbalimbali na vikundi mbalimbali. Na wale ambao hamjasoma vitabu vyake na washauri mkavitafute mvisome. Mhubiri mzuri sana, sio padri na pia, lakini mhubiri mzuri kweli kwa maneno na kwa maandishi yake. Tunakushukuru sana mpendwa wetu, tunathamini sana uliofanya kwa kanisa na kwa taifa hili. Naamini hujawahi kuniambia, labda utaniambia siku moja. Naamini ulipitia kipindi kigumu sana wakati wa kifo cha mpendwa wetu mstaafu Magufuli. Kwa namna fulani taifa lilikuwa mikononi mwako, si kweli? Lakini uliweza kufanya yote yakawa calm na hali ikawa salama. Tunakupongeza kweli. Naomba makofi jamani, sio toyo. Sote hapa tunakuombea kila jema. Kanisa limetambua mchango wako mkubwa, ndio maana kutoka Roma walikupa ile zawadi kubwa kutoka PMS office Rome. Kanisa la Tanzania pia limetambua sana mchango wako mkubwa, ndio maana tunakuomba mara nyingi utoe ushuhuda hapa na pale. Na sisi wana Dodoma tunatambua na kuthamini sana tena sana yote uliofanya. Nikianza kuhesabu hayaishi. Tunaendelea kukuombea kila la heri. Na niombe vijana wote mlioko huku ndani wanaonisikiliza, watu wa namna hii ndio wa kuiga. Unapotafuta star wa kuiga, sio wale wacheza muziki na kuimba sijui nini na wacheza mpira. Hawa ndio watu wa kuiga, watu wenye upendo wa kweli na wanaopenda kutumikia wenzao kwa moyo wao wote. Mwanzoni nilisema amemwaga jasho, na kweli amemwaga jasho lake. Kwa wale wengine wote wapendwa viongozi mlioko hapa, tunawaombea sana. Najua baadhi yenu pia mmechukua nafasi mbalimbali, akiwepo Dean Gift, najua yeye hakuweza kufika, lakini kuna mwakilishi wake. Na wale wote ambao mmeingia katika safu ya uongozi kwa nafasi yoyote ile, jioni hii katika ibada hii tunawaombea pia. Tunapenda na ninyi mfanye vizuri, tunapenda na ninyi muendelee kulitumikia taifa hili, mtutumikie sisi, mkijua kwamba sisi ni raia wa Tanzania na raia wa Mungu. Tunaomba upendo utawale kwa baba zenu, tunaomba ukarimu utawale
Mahitaji yetu ya lazima. Upokee shukrani yetu kwa
Jalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishii kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukisema kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kujia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Akatwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko, Askofu wetu mkuu Beatus na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake.
Kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tuombe.
Ee Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wapendwa familia ya Mungu, tunapoelekea kwenye hitimisho la ibada hii, napenda kwa niaba yenu kumshukuru kwanza kabisa Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ibada nzuri tulivu, na zaidi sana kwa mahubiri yake mazuri. Napenda kwa nafasi ya pili niwashukuruni ninyi nyote mlioshiriki ibada hii kwa utulivu na upendo wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwa neema zake ili tuweze kuwa na ari zaidi ya ibada, na kwa ari hiyo tuweze kukua katika kiroho kwa kuishi maisha ya imani. Tukielekea ukingoni mwa ibada hii, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa namna ya pekee ndugu yetu Jenerali Venance Mabeyo pamoja na msafara wake wote kwa kupokea mwaliko wetu na kuhudhuria ibada hii yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Hata hivyo, kabla sijamaliza, wale wote wenye kadi tutakutana kwenye Roma Complex kwa maendeleo zaidi, lakini kwa hafla hii ningependa kwa heshima na taadhima kumwomba Mheshimiwa Jenerali mstaafu Venance Mabeyo kama ana lolote la kutuambia aje achukue nafasi kwa maneno machache. Karibu sana ndugu yetu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Dodoma, Baba Beatus Kinyaiya, Baba Vika General na Baba Paroko wa parokia yetu, waheshimiwa mapadri, ndugu watawa wa kike na wa kiume, ndugu zangu wa Kristo, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba kwa niaba ya familia yangu nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa uamuzi wake Nilishukuru sana Kanisa Katoliki ambalo limenilea tangu nikiwa mtoto. Nimezaliwa kwenye Ukatoliki, nimekuwa kwenye Ukatoliki, ninazeeka kwenye Ukatoliki, naamini nitakufa kwenye Ukatoliki. Nikiwa mtoto mdogo nimelelewa katika imani ya Katoliki. Nilipoanza shule nikawa mtumishi wa altari shule ya msingi, na nikaenda seminari, nikaendelea kuwa mtumishi wa altari mpaka nilipomaliza elimu yangu ya sekondari, seminari ndogo ya Nyegezi, Mwanza. Niwashukuru wazazi wangu walionilea katika Ukatoliki wakanikuza hivyo. Niwashukuru walimu wangu, niwashukuru mababa walionilea katika Ukatoliki, nikaendelea kuwa na imani hiyo hiyo na nikakomaa kwenye imani hiyo hiyo. Kama nilivyosema awali, pengine matamanio yangu yalikuwa niwe padre. Mwenyezi Mungu hakutaka niwe padre. Nilipomaliza elimu ya sekondari ya juu, nilitamani niwe mwalimu. Mwenyezi Mungu hakutaka mimi niwe mwalimu. Mwenyezi Mungu aliniongoza niwe mwanajeshi. Ninamshukuru Mungu kwa utumishi wangu wa jeshi. Nimeendelea kulitumikia jeshi na taifa kwa ujumla nikiwa kijana mdogo mpaka nilipomaliza sasa utumishi wangu jeshini. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru walezi wangu katika ngazi zote, walimu wote, viongozi wangu wote katika utumishi hadi nilipofikia utumishi wangu wa mwisho. Bado nimeendelea kuwa muumini, nimeshiriki nami kuwashirikisha wenzangu kwa kile ninachokiamini au nilichokiamini. Baba Mhashamu amezungumza namna ambavyo nimewashirikisha kwa namna moja au nyingine katika yale niliyokuwa ninayaamini. Amezungumzia kwenye vitabu nilivyowashirikisha, imani yangu ilinituma kwamba yale niliyoyaishi, niliyoyashuhudia, pengine ni vizuri na mimi niwashirikishe. Kitabu cha kwanza, Wewe ni Shahidi wa Kristo, nililenga maisha ya Yesu alivyokuwa akiwa mtoto mdogo, alivyopata malezi hadi akafikia kuwa mkubwa. Lakini kitabu cha pili ambacho kilizinduliwa hapa cha Mtakatifu Yosefu, nilijaribu kuona nafasi ya baba, yeye akiwa kiongozi wa familia anatakiwa awe na maisha. Nilijaribu kumtazama Yosefu, Mtakatifu Yosefu, jinsi alivyoishi maisha ya unyenyekevu, jinsi alivyokuwa na upendo wa pekee, jinsi alivyokuwa mstahimilivu kwa shida zote alizoziona na akawa na ukimya. Nikasema na mimi labda niwashirikishe wenzangu. Je, sisi ni wababa tunaofanana na Mtakatifu Yosefu? Inawezekana hapana. Inawezekana tunajaribu, lakini hatujafikia kiwango chake.
Inawezekana nikajaribu kwa namna moja au nyingine. Mazingira pengine yanatutawala, tunashindwa kuyatawala mazingira, na tunaposhindwa kuyatawala mazingira, basi tunashindwa kutekeleza wajibu wetu kama baba, kama mzazi. Niliona tu niwashirikishe kwa hilo, lakini nimshukuru Mhashamu Baba Askofu ananielekeza nitafakari labda kuandika kitabu kingine kinachohusiana na maadili. Baba, nashukuru. Naendelea kutafakari, ingawa nilikuwa natafakari kuandika juu ya maisha yangu, lakini pengine kupitia kuandika juu ya maisha yangu nitakuwa ninazungumzia vile vile maadili. Maadili gani yanatupasa kuishi, tuwe familia bora, familia bora katika jamii, tuwe jamii bora na tuwe taifa bora. Niishukuru kwa namna ya pekee familia yangu na hasa mke wangu Tina, ambaye tumefahamiana muda mrefu tukiwa vijana wadogo na sasa tunazeeka. Amenilea vizuri. Wakati wote nasema amenipa faraja, ndiye aliyeniwezesha kufanya kazi zangu vizuri, kuwa na akili za utulivu, kuwa na moyo wa faraja, kuwa na mwili wenye nguvu. Tina amefanya hiyo kazi. Nilipopita ninawaambia Tina amekuwa ni mbadala wa mama. Mama amenilea tangu utoto wangu mpaka ujana wangu, pengine umri mdogo usiozidi miaka 20. Baada ya miaka 20 tukafahamiana na Tina, mpaka sasa tunazeeshana, tuko vizuri. Asante sana Tina. Naomba nisitumie muda mwingi, lakini nimalizie kwa kuwashukuru wale niliokuwa nao kazini tangu nimeanza kazi na mpaka sasa namaliza utumishi wangu, utumishi unaoitwa umetukuka, utumishi wa heshima. Ndio maana ninaagwa na mimi najisikia kwamba kumbe nilitumikia taifa vizuri, nilishiriki na wenzangu vizuri. Hawa ndio wameniwezesha nao kutekeleza majukumu yangu vizuri, wamenipa ushirikiano mkubwa, wameniheshimisha sana. Asanteni sana kwa hilo. Sasa narudi kwenye jamii. Ni matarajio yangu nitapokelewa na jamii vizuri. Niko tayari kushirikiana nanyi kwa jambo lolote lile nitakalokuwa ninaliweza, lile ambalo litakuwa liko nje ya uwezo wangu, tutashirikiana kwa mawazo ili tulitekeleze kwa ufanisi unaohitajika. Asanteni sana. Mungu awabariki sana kwa ibada hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumshangilie. Asante sana ndugu yetu Venance Mtemi. Umesema kwa weledi, hotuba yako inayovutia sana. Mimi binafsi nimejifunza jambo moja kubwa Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na la pili ni hili, Zaburi inasema anayelinda Mungu asipoulinda mji, wanaokesha anafanya nini? Na Bwana asipoijenga nyumba, anayojenga anafanya nini? Basi ndio hivyo. Basi ndugu yetu, karibu uraiani. Kuna mema mengi yanakufuata. Vitabu vinatuhakikishia kwamba kumcha Mungu ndiyo chanzo cha hekima, na hekima inamuongoza mtu kwenye maisha mema yenye viwango. Basi tunakushukuru kwa leo, tutaendelea kushirikiana naye uraiani, maisha bado yanaendelea. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kabla ya kukuomba umalize kabisa ibada kwa baraka ya kuu, endapo una neno kabla ya kutubariki, naomba nikukaribishe. Karibu.
Baba Vicar General wa paroko wetu, mpendwa mababa dekano, baba mapadre, kwa namna ya pekee kabisa sababu ya kuwa hapa, mpendwa wetu Mheshimiwa Jenerali Mabeo CDF mstaafu, mpendwa sana viongozi mlioko, viongozi wazito kabisa hapo wa jeshi, tutawafahamu baadaye, pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Naona viongozi wa Mkombozi Bank nawaona MD pale na baadhi ya wengineo, pamoja na ndugu zangu wote mlioko huku ndani na mwenyekiti wangu wa halmashauri ya walei muona hapa mbele Lojiko. Mr. Mabeo, leo tumefahamu mengine ambayo hatukufahamu kuhusu wewe. Tunachokushukuru kwa kutumegea hayo. Na sasa ninaombi kwa Mama Tina. Mama Tina, asante sana. Keti tu Mama Tina, keti keti. Huku kanisani kuna kitu kinaitwa mashemasi wa kudumu. Takuja tuongee vizuri. Ikabidi mzee nikamfundisha ushemasi wa kudumu. Kwa bahati mbaya kanisa la Tanzania halijakubali bado, lakini watakapokubali basi ndo atakuwa wa kwanza. Mhubiri mzuri, mmemsikia alivyohubiri vizuri, tumpongeze sana. Nadhani tutazungumza zaidi kule Roma Complex. Nipende tu kuchukua nafasi kuwashukuru wote mliohudhuria, ambapo mapadre na washukuru kweli. Najua kumpata padre Jumamosi jioni ngumu sana kwa sababu ya ibada za leo jioni, maharusi kama mlioikuta pale na maandalizi ya kesho, lakini kwa upendo mkubwa ulionao kwa kanisa